Taarifa za kuhusiana na uagizaji wa sukari ambao Mpina alikuwa amezungumzia kuhusiana na Bashe, namna ambavyo ametoa vibali hadi kwenye makampuni ya simu, lakini pia kwenye makampuni ambayo hayahusiani na uagizaji wa sukari ama ununuzi na usambazaji wa sukari. Sasa walio wengi wakawa wanatamani kuona ni kwa namna gani amekuwa akiweza kuzungumza kuhusiana na hicho ambacho alikuwa ameshutumiwa na mbunge wa kule Kisesa Luhaga Mpina mara baada ya kusema kwamba amekuwa akidanganya serikali kuhusiana na namna ambavyo sukari imekuwa ikiagizwa. Hicho ndo ambacho kinapelekea mpaka sukari imezidi kupanda bei kwa sababu ambazo yeye amekuwa akizifanya kuhusiana na makampuni haya ambayo yamekuwa yakiagiza sukari. Walio wengi wakawa wanatamani kuona Bashe atazungumza kitu gani mara baada ya kuonekana kwamba hakuna kitu ambacho kimejibiwa wala hakuna ambacho amekizungumza kuhusiana na hicho ambacho kinaitwa sukari mara baada ya kuonekana ndugu yetu Mpina akiwa amezungumzia hilo. Sasa kwenye upande wa Twitter huku mambo si shwari kwa upande wa ndugu yetu Bashe. Watu wengi wamekuwa wakiendelea kuzungumza kuhusiana na hiki. Amesema kwamba ukimya wa waziri wa kilimo unawapa mashaka mengi sana. Naamini Mheshimiwa Mpina alikuwa ni sahihi. Kwa Tanzania yetu hii ingekuwa ni uongo tungekuwa tumeona kanusho la mapema kabisa. Lakini ngoja tuendelee kujifunza kutoka kwa viongozi wakubwa wetu. Sijui itakuwaje ikiwa ni kweli au ikiwa ni uongo. Kwa hiyo hayo ni maneno ya watu ambao walikuwa wanaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hichi ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa mara baada ya kuonekana hivyo, walio wengi wakawa wametoa maoni yao wakasema umesahau kama waziri yupo likizo ya sikukuu. Mwingine anasema maskini Mpina, mbunge yeyote asisimame bungeni na kuanza kupayuka akafikia hamjui. Mwingine anasema kukaa kimya means Mpina kafanya ya kweli. Mwingine anasema nasubiri nyaraka za ushahidi zilipolekwa zikachambuliwe, isomwe, aonyeshwe alipofanya makosa ndipo aongee. Sasa ataongeaje wakati ushahidi ndio uko mezani kwa spika? Mwingine anasema Mpina kaenda kwa vyombo vya habari badala ya kutusubiri tathmini ya spika. Hii inamaanisha anajua fika itachotokea. Hawezi kupewa ushahidi hata kama kutakuwa na ukweli, ajiandae kutolewa bungeni. Mwingine anasema Mpina yupo sahihi sana na anawajua sana hawa kina Bashe na Mwigulu na wengineo. Mwingine akasema Mpina anajitokeza na kuweka ushahidi wake, yeye ni mbunge, ametimiza wajibu wake. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo yanazidi kujadilika sana kupitia kwenye mtandao wa X mara baada ya kuonekana kwamba haya ambayo yamekuwa yakiendelea kuzungumza siku hadi siku. Mimi naitwa Ezekia Mteru kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikwambie tu nikutakie wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.